The playlist.
Back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, king of interviews. I got my girl right here, Ami girl.
Kings anakuwa na Queen.
You already know. So we got Darassa as well in the house. Darassa ni aje?
Yo, my brother, my brother.
Kizazi sana.
Asante sana kwa kuwekwa hapa sasa.
Feels good to see you again.
Kizazi sana kama unavyosema.
Kizazi sana.
Yes, kwenye show ya wazazi sana.
Au sio?
Kabisa.
Ushindi sana. So leo tutapiga mastori kibao, lakini kwanza nimeona jana lilifanyika moja kati ya tukio kubwa sana, nadhani kwako ni moja kati ya tukio kubwa kwa mwaka 2019 kuweza kukutanisha wadau mbalimbali, wasanii wenzako, media personalities tofauti kwa ajili ya ile dinner listening party na preview ya video zako tatu.
Yes, bro. Yes. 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 Sure.
Wazo kwanza lilikuwa nini kuweza kuwakutanisha wadau mbalimbali, then ukaenda kutambulisha video zako tatu mpya?
Wazo kwanza ni kuweka love kwenye meza moja. Love kwa wadau, love kwa wasanii wenzangu ambao hatupati muda wa kukaa mara kwa mara. So katika discussions za kuona tunawezaje kuweka watu ambao tunawaheshimu, na bahati nzuri na naweza kusema au mbaya, sio hawakutosha wote pale tu. Baadhi ambao tulipata nafasi ya kuwapata na wasanii ambao tulipata nafasi ya kuwapata, wako wengine ambao walikuwa busy na shughuli zao. So kwa kuwaweka pamoja tukaona tunawezaje kufanya tu, sisi hatutoki sana na hatuendi hizo out mara kwa mara. So nafikiri ndo ikaja idea kama hiyo kutoka kwa director Hanscana, kama maybe tunaweza tukafanya kitu cha kuweka cha kukaa sehemu moja, and then tukaona okay, and then haitaki kuwa na wasanii peke yake. Nikaona ni hakikishe wadau mnakuwepo, wasanii wenzangu wanakuwepo, tukalishughulikia hilo swala kwenye mipango, tukalifikisha malengo yake jana.
So Hanscana ndo alikuja na hilo wazo.
Yes, hilo ni wazo ambalo actually ni idea ya kusema tunataka kutoa nyimbo. Mimi nataka kuhakikisha nakaa na wasanii na wadau wangu wasikize, wanipe maoni. So ikatokea sehemu ya kuweka sehemu moja, tutafute sehemu kama ile. Ile sasa ndo idea ya director ikaja pale. Unaweza kukaa sehemu moja, lakini lazima tutafute sehemu, kwa sababu mimi ningesema niseme wapi, pengine nisingewapeleka pale, tungekutana sehemu nyingine. So ile ilikuwa ni idea ya Hanscana. Baada ya kuwa tumediscuss tunafanyia wapi vitu kama hivi, tunaanzia wapi kutoa hizi project, sababu ni project tatu, hatuwezi kuzitoa tu kama ambavyo tunatoa kila siku.
Yeah. Sawa, na kama ulivyosema ni project tatu ambazo huwezi kuzitoa kama unavyotoa kila siku.
Yeah.
Mwaka jana mwishoni ndo ilikuja ile tuseme announcement ya Darassa now anarudi kwenye mchezo baada ya ukimya wa muda mrefu sana.
Yes.
Na ulitease kwamba zingetoka ngoma mbili, double release.
Yes.
This time umekuja na triple release. Unakuwa unaenda unaongeza. Probably next time unaweza ukaja na release 4, release 5. Oh no man. Kwa nini zimekuwa hizo double, triple?
Watu tumekaa kimya my brother. Tumekaa kimya muda mrefu, watu hatukati kiu kwa kuwaletea nyimbo moja tukasema tunapika nyingine, tunamalizia, tunaleta, watu bado kiu haikati. So kitu ambacho tumekiona, kwa kumekuwa na uhaba wa burudani ya kweli. Maisha ya sanaa yanaendelea, lakini ile kiu ya sanaa ya kweli kuna kamba zinalegalega hapa. So nikaona ni bora tuachie haya mawe hapa kuhakikisha watu wetu wanapata chakula wakati tunaendelea kupika zaidi. Nimefikiri nimeanza kusisitiza tangu jana kwamba tunayo album, na moja kati ya kengele kubwa ya kuamsha watu wote wajue tuko serious kiasi gani ni hii ambayo tumegonga sasa hivi.
Ya album.
Yes.
Umesema kwamba watu wapate burudani ya kweli. Umesema kuna kamba zinalegalega.
Yes.
Ni kwamba hakuna burudani ya kweli the way ambavyo umekaa nje unausoma mchezo, umeona kuna sehemu hakuna burudani ya kweli.
Sitaki kusema nimesema hakuna. Ile burudani ambayo mimi naiweka kwenye sanaa, hakuna mtu ambaye anaifanya. So kwa kipindi ambacho nimekaa watu wangu wamekosa ile. Kwa wamekuwa wakijaribu kutapatapa kupata hiyo burudani, kujaribu nani ana fix hiyo, basi arudi yeye mwenyewe, na nataka kuhakikisha na fix hiyo kitu.
Oh yeah. Yeah.
Ndio maana tunaweka mawe sasa.
Sawa.
Na ndio maana nickname ya Mr. Burudani inakuja hapo.
Take away the pain.
Imekuwa verified.
Oh yeah.
Ishakuwa verified kwamba Darassa ndo Mr. Burudani mwenyewe.
Kabisa, kabisa.
Nafasi hiyo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaishika.
Kabisa.
Na huenda labda ndio maana line kama hii inakuja kwenye ngoma yako ya leo, unasema waweke walete mpira kati. Nimeondoka tu kidogo varangati.
Vagrant.
Vagaranti, yes.
Vagrant.
Niko online, unataka tu chat? I'm not finishing.
Not finishing, just getting started.
Yes.
Yes.
So line hapa inakuja kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaichukua hiyo nafasi ya bwana burudani zaidi ya Darassa.
Ome mtu wa research vizuri. Niambie ukweli my brother. Tangu mimi nilipoacha kutoa ngoma yangu ya mwisho, ulikuwa unasikia kitu gani cha kusema it's okay Darassa lala?
Nothing new?
Of course. Nahitajika kuwekwa hapa.
Mimi siwezi kucomment on that one. Yeah.
Nahitajika kuwekwa hapa, nahitajika kufanya hii sanaa. Sisemi hakuna muziki mzuri, sisemi hakuna msanii anafanya nyimbo nzuri. Wasanii wako na mimi mwenyewe nasikiza kazi zao na naheshimu kazi zao, lakini kazi ambayo mimi naifanya haiko, ni mimi mwenyewe ndo naweza kuifanya.
Kwa sababu kwenye hiyo line pia umesema mambo yako vagrant, yani vitu haviko sawa. The way ambavyo unaona kwenye muziki vitu haviko sawa.
Yes. Yes.
Ni research gani ambayo ulifanya ukaona vitu haviko sawa na wewe tunabidi utoe burudani?
Mashabiki walikuwa na comment kwenye sehemu tofauti tofauti. Darassa rudi, kuna vitu vina miss. Darassa kitu chako hakuna mtu anaweza kukiweka. Darassa competition yake ni Darassa mwenyewe.
Oh yeah.
So ilinitengenezea kuona kwa kuna vitu haviko sawa hapa.
Oh yeah.
Inabidi nirudi haraka.
Kizazi kabisa.
Here I am.
Hapo hapo katika Mr. Burudani, Mr.
Yes.
Blue amekuita Mr. Burudani kwenye Instagram na umemuita Mr. Roho Safi. Kwa nini unamuita Mr. Blue Mr. Roho Safi?
Hey, unajua nimemjua kwenye tabia hiyo muda mrefu ya kuwa msanii ambaye kati ya wasanii wachache ambao wanaweza kutoa heshima zao wazi kwa msanii mwingine. So bai sana hiyo kitu. Na mimi ni moja kati ya watu ambao nimepata nafasi ya kupiga naye story nyingi, nimesafiri naye mara nyingi, tumekuwa kwenye usafiri mmoja mara nyingi. So naweza kumjua mtu kwa kuongea naye, kwa kumuona, nikajua hapa kuna mtu anaye act kuwa na utu na anaweza kumjua mtu ambaye ni mtu ndani na nje. So Baisa ni moja kati ya watu na naheshimu sana.
Una uwezo wa kutambua hiyo.
Of course, Darassa.
Kizazi.
Psychology.
Yeah.
Kizazi sana.
Psychology.
Ulienda kufanya show Muscat, Oman, na of course zilionekana picha mbili tatu, na hii ni mara baada ya wewe kurudi kwenye game na ulivyokuwa umekaa kimya muda mrefu sana.
True that. Kabisa.
Ukikutana na watu mashabiki, by the way pia ulienda Mombasa, ulienda Kenya huko na nini, ukikutana na watu mashabiki wanakuambia nini na experience ilikuwaje?
True that. Just like I said, nilisema wanalalamika kwa nini siko hapa, sikuweko hapa, kwa nini nilikaa kimya, kwa sababu kwa mimi kukaa kimya kumeleta damage kibao kwenye masikio yao, kibao kwenye maisha yao ya burudani. So ndo ikaja hiyo Mr. Burudani, take away the pain.
Oh yeah.
Pole kwa kuchelewa, si unajua foleni au hapa vidonge kutuliza complain.
Hey.
We here, we in the house. The playlist Darassa's in the house now.
You already know.
Na siondoki tena.
Au sio?
Kizazi sana.
Kizazi sana.
Anyways,
Mkono nini saa kizazi kabisa. Lazima unacheki saa nini.
sana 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 sana.
Sawa.
Kwenye hizi video zako tatu ambazo umeziachia, tumepoteza Relax na leo nadhani, eh?
Yes.
Ni ukiangalia theme ya video zote tatu kuanzia Relax, video inaanza Darassa umekaa, mguu uko juu ya beki, safari, una check time. Ukija kwenye ngoma yako ya pili ambayo ni leo pia, hiyo shefu fulani hivi anaonekana anapika chapati pale, lakini amechelewa kidogo, so ana check time pia. Ukija kwenye tumepoteza the same pia, uko jangwani, gari imezimika, uko nje
Somebody amwambie huyu mtoto time is money, I gotta go.
unanikata sasa, vile subiri nimalize niweze kujua.
Na hiyo nitakwenda wapi? Ndo nataka tusaidie. Tuna check time muda wote kwamba tushachelewa, half time money I gotta mama jale ya maplusu no kaza soja komando na siku hizi heshima so shikamo.
Oh, yeah.
Oh, time money I gotta go.
Kwa nini unasema heshima sio shikamoo?
Nowadays mzee, heshima shikamoo unapewa kwa sababu pengine ya umezidiwa umri, lakini heshima ya kweli mzee, money on the table au kitu cha extra, lakini sio umri peke yake.
Oh yeah.
Okay.
Hiyo extra ni nini?
Extra inaweza kuwa art, inaweza kuwa ndinga yako kali, inaweza kuwa unatangaza vizuri, unaweza kuwa mto mzuri, lakini sio umri wako unatosha.
Ndio heshima una. Oh yeah.
Watu wachache sana ambao wanatoa respect for free, pengine naweza kawa mimi ni mmoja, lakini dunia imehama sana huko.
Dunia imehama kwa nini?
Nafikiri miaka imeenda sana. Nafikiri watu wanajua watu ambavyo nafasi ya utafutaji wa maendeleo changing za back in the days, watu walikuwa tunafundishwa heshima kama heshima na tulikuwa tunashika heshima. Hata ukisalimiwa unasalimiwa kwa ile watu walikuwa wanapiga hadi magoti. Nowadays unasalimiwa kwa sababu ni wajibu, lakini heshima ya kweli iko kwenye ambacho unacho, ambacho unaweza kusema, ambacho unaweza kukifanya. Mimi na wewe tunajua.
Oh yeah,
Yes.
Okay.
ndio iko hivyo.
Mimi narudi, subiri, mimi narudi pale pale kwenye time.
Oh yeah.
Time imeonekana kwenye kila ngoma Darassa. That means ni kwamba Ulikuwa unajua kabisa kwa mwaka mzima ambao umekaa kimya, umepoteza vitu vingi, so ni time ya ku release kazi zote kwa sababu hakuna muda, na labda pia hatuja panic, tume relax na ndio maana tumeachia madude matatu kwa mpigo.
Yeah. Hatujapoteza sisi time, tulikuwa tunaipika hiyo time. Kwa time hii sio ya kwangu tena, hii ni time ya watu wangu tena.
Na ndio maana inaonekana kwenye kile video
Na kisha angalia bwana, hawa watu hii ni time yao, na inaangalia tena sasa hivi the playlist time yake hii hapa.
Yeah. March 19 ulipost picha upo kama kwenye jangwa fulani hivi nini, then ukaandika chagua tarehe, like kama hiyo project itoke lini.
Yeah. Lini, yeah.
Mwana FA akadondosha comment pale na V Money Vanessa Mdee akadondosha comment. FA alisema bring it on, like dondosha na nini.
Yes. Dondosha neno.
V akasema leo, ambao ni title ya ngoma ambayo umefanya na Mawas.
FBI man.
Yeah.
na JUX.
Alafu pia ikachukua muda wewe ndo ukaja uka introduce hizi kazi.
Nipe investigation. Yes.
Actually ni jana tu April 7.
Yes.
Comment kama hii ya FA na V ni kwamba walikuwa wanajua hichi kitu, ndio maana zilikuja comment kama hizi.
Tuanze kwa FA. FA anajua nina nyimbo nyingi kwa sababu alishawahi kunitembelea nyumbani studio kwenye kile kipindi cha kunitafuta kusema kwapi huyu mdogo wangu, kama anahitaji mtu wa kumuokoa and then niende nikamuokoe arudi kufanya kazi yake. Alikuja alinikuta nyumbani nikiwa na familia na nilikuwa na studio na rekodi, akasema hii safi sana. Mimi kama uko ndani na una record then una tofauti na mtu ambaye anaenda kazini kila siku. Na alisikiza nyimbo nyingi sana na anajua mipango yangu ya album. So chochote ninachokisema kuhusu sanaa ni mtu ambaye anajua kabisa kwa yule mdogo wangu kuna kipaji na kuna kazi nyingi.
Oh yeah.
Vanessa pia ni mtu wa karibu sana, mimi tunawasiliana mara kwa mara, tunapiga sana story. So nafikiri ni mmoja kati ya watu wanaweza kuvijua vitu vya ndani kabla havijaenda nje.
Oh yeah.
So Vanessa nafikiri hiyo project alikuwa anaijua.
Na ndio maana alicomment leo kwa kumaanisha wimbo ambao umefanya na JUX.
No. Pale nafikiri pale alikuwa anaitaka ile nyimbo ile siku. Title haikuweko by the time kwa sababu hatukuwa tumeweka wakati mimi na vitu tumekuwa tukitaka kurekodi nyimbo siku nyingi sana.
Ana comment sana my G, sijui nini, comment nyingi sana.
Tunakosa. Of course mi mwenyewe ni jembe langu yule. Mwenyewe namkubali, nakubali sana yake, nakubali mitikasi zake kibao. Ni mtu ambaye anajua kudeal na wasanii wenzie ambao anapata nafasi ya kukutana nao, pengine marafiki zake, anajua kusupport. So ni mtu poa, mimi mwenyewe namheshimu. So wala usishangae kumuona anatoa ile support kwenye page yangu au kwenye kazi zangu.
Sawa, hapo hapo pia wasanii wengi wametoa kazi, wametoa audios, wametoa videos, lakini ni chache nimeona umezipa nafasi.
Yes.
Lakini hii ya Ommy Dimpoz ya You Are The Best nimeona umeshare kwenye akaunti yako ya Instagram. Kuna ukaribu gani kati ya Darassa na Ommy Dimpoz? Unlike rapper kwa rapper wanaweza wakawa na ukaribu huo, lakini Ommy Dimpoz na wewe kuna aina ya muziki fulani hivi tofauti. Alafu pia inaonekana kama kuna hiyo love in between. Ya FA tunaijua, ulikuja hapa last time ukaielezea.
Yes. Yes.
Hii ya Dimpoz pia inaacha kama hayo maswali, kuna ukaribu gani?
Mimi nafikiri naishi vizuri na wasanii ambao napata nafasi ya kukutana nao, napata nafasi ya kupiga nao story. Sidhani kama kuna msanii ana hard feeling na Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz ni mtu poa sana.
Oh yeah.
Kila mara nilipopata nafasi ya kukutana na Ommy, alikuwa lazima akuchange mood yako. Kama ulikuwa uko serious atakuacha unacheka, unaweza akachange mind yako. So ni mtu poa ambaye lazima utamuombea kwa Mungu aendelee kuwa na maisha yake, aendelee kuwa na kazi zake. Na nafikiri inakuja baada ya kuona nani anakusupport, nani yuko pamoja na wewe. So that's it. Ni mtu ambaye napiga naye story vizuri, tunapata nafasi ya kusapotiana. So that's it.
Kizazi kabisa.
The playlist.